Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Baada ya shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kuandika kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kuwa klabu ya Yanga itaanzia raundi ya awali kwenye michuano ya CAF Champions League, tofauti na walivyoaminishwa na msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara, ambaye alisema kuwa timu hiyo ikiwa bingwa wa ligi kuu ya NBC basi inaanzia raundi ya kwanza. Ukweli ni kwamba kuanzia raundi ya kwanza kama Simba kama ilivyoanzia kwa msimu 2021-22, sio kwa sababu ya kuwa bingwa wa Tanzania kama Manara alivyotudanganya, bali ni mafanikio ya klabu husika kwenye mashindano ya CAF kwa miaka mitano iliyopita. Simba walianzia raundi ya kwanza msimu 2021-22 kwa sababu ya mafanikio yao kwenye mashindano ya Afrika kwa miaka mitano iliyopita, kwani msimu ulivyoisha Simba walikuwa na pointi 24 na ilikuwa nafasi ya 15 Afrika kwa viwango vya ubora vya CAF. Simba walifaidika kuwa miongoni mwa vilabu 10 bora vinavyoshiriki klabu bingwa Afrika msimu uliopita kutokana na vilabu vya RS Berkane ya Morocco, lakini Pyramids wakiwa na alama 11 ya Misri, JS Kabylie ya pale Algeria wakiwa na alama 12, AS Vita wakiwa na alama 13 ambayo hii inapatikana DRC, na Kaizer Chiefs kutoka Afrika Kusini wakiwa na alama 14 kushindwa kufuzu kushiriki CAF Champions League kwenye nchi zao. Hivyo msimu huu Simba wanaweza kuanzia raundi ya awali kama Yanga kutokana na Simba kuwa nafasi ya 14 kwenye ubora wa viwango vya CAF kwa miaka mitano iliyopita. Kwa nini Simba wanaweza kuanzia raundi ya awali, yani preliminary, kwenye mashindano ya CAF Champions League kama Yanga? Sababu kubwa ni klabu ya Simba kuwa nafasi ya 14 mpaka sasa, ikiwa juu yake kuna vilabu 13. Ili Simba ianzie raundi ya kwanza inatakiwa iwe miongoni mwa vilabu 10 vya juu kwenye ubora ambavyo vitashiriki mashindano ya ligi ya klabu bingwa Afrika msimu ujao. Ukiangalia nafasi za juu 13, Al Ahly wakiwa ya kwanza, ya Wydad kutoka Morocco wakiwa ya pili, Esperance kutoka Tunisia ya tatu, Raja Casablanca kutoka Morocco wakiwa wa nne, Mamelodi kutoka Afrika Kusini wakiwa wa sita, lakini RS Berkane kutoka Morocco wakiwa wa tano, TP Mazembe kutoka DRC wakiwa wa saba, Zamalek kutoka Misri wakiwa wa nane, Pyramids kutoka Misri wakiwa wa tisa, Etoile du Sahel kutoka Tunisia wakiwa wa 10, Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini wakiwa 11, Horoya kutoka Guinea wakiwa na nafasi ya 12 na Petro de Luanda wao wakiwa nafasi ya 13. Katika vilabu hivyo kuna ligi kama ya Misri ambayo inaendelea kutoa timu moja, labda Pyramids isimalize kwenye nafasi mbili za juu. Morocco wakitoa RS Berkane ambaye dalili zinaonyesha hatamaliza katika nafasi ya pili za juu, huku Orlando Pirates ambaye ameshindwa kufuzu hapo inakuwa ni 14 kutoa 3 sawasawa na 11. Simba itakuwa nafasi ya vilabu 11. Pia timu za Mamelodi, Horoya, Petro de Luanda zimefuzu tayari mashindano ya CAF Champions League, jumlisha mbili za Misri, lakini pia ukiongeza mbili za Morocco, dalili zinaonyesha Wydad na Raja zinakuwa ya saba, wakati ligi ya DR Congo bado inaendelea na Mazembe wana dalili ya kumaliza nafasi mbili za juu zinakuwa nane. Ili Simba iweze kumaliza nafasi ya 10 inatakiwa kuiombea mabaya Etoile du Sahel ya Tunisia asifuzu mashindano ya CAF Champions League. Kwa sasa ligi ya Tunisia inaendelea sita bora ili kuitafuta timu tatu ambazo zitacheza mashindano ya CAF, ikiwa ni mbili CAF Champions League na moja CAF Confederation Cup. Ligi hiyo inatakiwa kila timu kucheza michezo 10, lakini mpaka sasa timu hizo zimecheza michezo saba na msimamo uko kama ifuatavyo, ambapo Esperance ni wa kwanza akiwa na alama 17. Iwapo Esperance de Tunis na Etoile du Sahel zitamaliza kwenye nafasi mbili za juu na TP Mazembe ikamaliza katika nafasi mbili za juu, hivyo Simba itakuwa klabu ya kwanza kwenye ubora wa vilabu ambavyo vinashiriki ligi ya mabingwa Afrika, na CAF hutoa nafasi 10 tu kwa vilabu kuanzia raundi ya kwanza kwenye klabu bingwa Afrika. Mashabiki, viongozi na wachezaji wa klabu ya Simba wanatakiwa kujiandaa kisaikolojia na kuanzia raundi ya awali, na sio kujua kwamba wanaanzia raundi ya kwanza then ya watokee ya UD Songo tena na waseme mashindano yamewashtukiza au waongeze maombi Etoile du Sahel asimalize katika nafasi mbili za juu ili wapate nafasi ya kuanzia raundi ya kwanza kama msimu uliopita.
Kama ambavyo umeweza kusikia, hizo ni taarifa lakini pia na msimamo, na kama ambavyo umeweza kuwatazama CAF ambavyo wamesema wao, klabu ya Yanga wataanzia raundi ya awali kwenye michuano ya CAF Champions League, tofauti na kile ambacho Haji Manara ameweza kuwaaminisha mashabiki kwamba wataanzia katika nafasi ya kwanza. Tuambie kwenye comment section hapo chini maoni yako ni yapi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.